Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema na kunipa nafasi ya kuongea machache. Si ningependa kulizungumza hili, lakini nimelizungumza kukujulisha kuwa hayo unayoyaandaa juu yangu ufahamu kuwa nimeshapata taarifa, na kwa sababu naamini sina niliyomkosea mtu, lakini nachotakiwa kufanya ni kitu kimoja. Enzi za makuzi yangu, kuna mzee mmoja alikuwa rafiki yangu sana, aliniambia maneno mawili: TR Msigwa, usipendi kuinua mikono juu ya hewa. Mtu akikupiga kofi la kushoto, mpige la kulia. Akikwambia umeona, mwambie umesikia. Kauli hii ni ya zaidi ya miaka 18 iliyopita, lakini kwa hii niliyoipata, taarifa niliyoipata, ninapenda kukuarifu. Najua unafuatilia sana video zangu katika mitandao. Napenda kukuarifu Jumatano, Mungu akitufikisha siku ya Jumatano, nitatumia maarifa niliyokuwa nayo kuhakikisha ufanikishi unaotaka kulifanya, lakini na wewe yale yote unaokusudia kuniandalia mimi yatakukuta, lakini la ziada, la zaidi ya hilo ni wewe kupata ugonjwa ambao hautaonekana kwenye kipimo chochote na hautokaa tena kuanzia siku ya Jumatano kwenye kikao chochote ukanizungumza mimi ukabaki salama. Abadan, ni kitu hakitowezekana. Naamini, namuomba Mungu atanijalia hilo. Kukaa ukifahamu yote unayopanga tayari nimeyapata, lakini nami nitatumia taaluma alionipa Mungu kukujulisha kuwa si hivyo unavyofikiria Msigwa alivyo. Katika kipindi cha miaka 30 ya research yangu nimekutana na mambo mengi sana, sikuwahi kujibu kwa kujibu shambulizi. Sasa nimeona hili nafanya makosa kumpa mtu chansi ya kupima uadui wake kwangu. Kwa hiyo nakuahidi, kwa kujua nina taaluma kubwa juu ya mambo hayo, nakuahidi na ninakushauri, nenda kwa shehe, nenda kwa askofu, nenda kwa mitume. Bahati nzuri Dar es Salaam tuna mitume wengi sana. Nenda wakakufanyie maombi, wafanyie kila kinachowezekana, lakini huna namna ya kuziwia pigo utakalolipata siku ya Jumatano. Mapigo matatu yatarajie: uchumi wako kusambaratika, na hamtokaa mkaelewana kwenye kikao chochote, na utokaa ukafanikiwa kwenye kikao chochote. Hili litakukuta. Lakini lingine litakayokukuta, utakuwa unapata mfano wa saratani ya damu. Joto litakuwa kali, damu itakuwa inapungua, wakati mwingine utapata mafanikio, utakuwa una gain, alafu unapungua, na hatimaye kitachokukuta itakuwa ni fundisho kwako na familia yako. Kikundi chote mliokaa, taarifa yenu nimeipata. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, endeleeni kujipanga vyema. Mimi nitajibu siku ya Jumatano, na hakika haitofika masaa 24 mtaanza kushughulika na hicho kitachowakuta. Nimekumbuka kauli mzee wangu, nimesikia, na mimi nataka nikwambie umeona. Mimi nakuahidi siku ya Jumatano, namuomba Mungu anijalie afya njema niweze kuwepo siku ya Jumatano na nifanye kazi hiyo kwa ufanisi, na nitaimaliza siku ya Alhamisi kuanzia saa 3:40. Naamini utaanza kupata majibu au matukio ya uadui uliokuwa unaniandalia, utakurejea mwenyewe na kikundi chako. Nimeamua kuyasema haya, lakini niseme neno moja Haya yanayotokea au Msigwa unamuona leo akituma klipu kwa muda wa masaa 3, watu 500, 600, usifikiri nilianza tu, hapana. Safari ya kukusanya maoni ilichukua takriban miaka 13. TV zilikuwepo, ukuniona kwenye TV. Ilitokea siku moja moja nikihojiwa, lakini nikifanya kazi kwa kujifunza na kufuatilia. Kwa leo nina miaka 30 kwenye hii fani. Uadui ni mwingi, fitina ni nyingi, kila mtu anajipima kwangu. Nimekuwa mtulivu na mkimya, lakini nimeona sasa hapana, imetosha. Jicho kwa jicho, na si rahisi hivyo kama unavyodhani. Hata kama ni mpole simba, kuweka kidole kwenye jicho la simba ukabaki salama. Nataka kuonesha kuwa hautobaki salama. Endelea kuyafanya, na mimi nakusihi, kama una familia iambie, bwana, namfanyia uadui Msigwa, tumejipanga kumfanyia uadui Msigwa. Kuweka mambo yako vizuri, chochote kitakukuta kuanzia siku ya Jumatano mwisho wa Alhamisi saa 3:40. Yangu ni hayo, sina mengi, jua tu, na klipu hii nitaituma kwenye mitandao yote ya kijamii. Lengo uisikie na ujue nimeshajua. Hata ukilindwa na nyuklia, haya ninayoyasema kuanzia Jumatano mpaka Alhamisi yatakukuta pasipo shaka yoyote ile. Sasa nitakuwa najibu kwa taaluma niliyokuwa nayo kila nitakapoona shambulizi linalengwa juu yangu. Nami najulikana na kazi mbili tu, na kazi ya kilimo na kazi ya tafiti na kuwahudumia watu. Siingii kwenye sekta ya mtu, simshambulii mtu, sifanyi chochote kwa mtu. Wivu wako na mtazamo wako finyu unadhani ni rahisi kuniteketeza kama unavyofikiria. Jaribu. Mimi nimekuahidi kwa uwezo wa Mungu siku mbili tu, Jumatano na Alhamisi, kila kitu kitakuwa sawa. Mwanaume ni yule atayetembea kwa amani. Kesho ni siku nyingine, naamini tutasema mangine kutokana na yale tunayoyaona. Kwa klipu hii ya takriban dakika 8 au 7 naituma kwenye mitandao yote ya kijamii. Naamini itakufikia na utaisikia. Kwa ujipange vyema kwa hili. Kawaida mfanyaji huwa asemi. Mimi nakujulisha ujipange vyema kwa sababu yatakayokukuta sio yale utayotarajia. Kesho ni siku nyingine, tunaamini kwa uwezo wa Mungu tutasema mengine. Mungu ibariki Afrika. TR Msigwa.